Mpenzi mtazamaji wa Msuya TZ TV, leo tukiwa hapa katika nafasi nzuri kabisa ya kuweza kuona basi yale matunda ambayo sisi wanachama wa chama cha walimu wilaya Babati ambapo wamepambana na kukubali asilimia zao zile zinazorudi kwenye matawi kutumika kununua chombo hichi cha usafiri, gari aina ya Coaster wanaita minibus. Tukiwa hapa tukionyesha kwa uzuri kabisa, tukionyesha namna gani walimu wa wilaya Babati wameweza kufanikiwa kuleta kitega uchumi hichi kitakachowasaidia wao wenyewe kwa matumizi yao na faida yao wenyewe. Wewe unataka kusema nini juu ya matumizi ya gari hili? Ni gari zuri, gari jipya kabisa, namba ni E, ni murwa kabisa. Basi wale wote waliokuwa wakitamani kuliona gari la chama cha walimu, gari lao halisi walimu wa Babati lipo hapa tayari kabisa. Sisi hatuna hiana. Hii itakuwa utaratibu mzuri kabisa ambapo viongozi wa chama watakaa chini na kuandaa utaratibu murwa kabisa ambao utatuwezesha kuweza kutumia gari hili katika shughuli mbalimbali. Mimi sina cha kusema, ni sehemu ya habari tu uweze kujua, wenye habari wakupe habari zao.
Mtazamaji wa Msuya TZ TV, sasa ikiwa ni wakati saa mzuri kabisa, katibu mkuu chama cha walimu Tanzania akiwepo hapa leo Babati kwa ajili ya kufanya uzinduzi huu murua kabisa, yuko katika steering pale, unaweza ukasema kwamba hawezi tazama mambo yanavyokuwa. Katibu, karibu sana uweze kuzindua gari hizo kwa kuliwasha tafadhali. Sasa chukua funguo pale.
Kama hujafungwa sei wako. Ile sera
Funga mlango kwanza, funga mlango kwanza, ita wako. Funga mlango.
Watu wakae, watu wakae.
Naona anafunga mkanda pale. Safi kabisa. Ingia, ingia. Okay. Hiyo hapo. Katibu Mkuu Tanzania Chama cha Walimu ameshaiwasha gari. Makofi na vigelegele tafadhali. Sasa gari hili ni rasmi kabisa likiwa basi mtumishi wa Bwana amelifanyia shughuli hii ya uzinduzi mzuri kabisa. Nasi tuimbe wimbo wetu wa mshikamano mzuri kabisa. Hebu tuanzishe wimbo wa mshikamano pale.
Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Hey,
Wafanya kazi wote tujiunge pamoja.
nini?
Wafanya kazi wote tujiunge pamoja.
We sema wacha. Asante.
Wafanya kazi wote tujiunge pamoja.
Hey.
Kujitenga hatari.
Makofi na vigelegele. Asante sana Msuya TZ TV tukiangazia matukio haya. Basi mambo ni murwa kabisa. Walimu karibuni sasa kwa ajili ya matumizi ya gari yenu. Asanteni na karibu mpaka wasaa mwingine tena wa kipindi hichi murua kabisa.
Utaratibu huu ufahamike kwa wilaya zote. Isitokee basi sasa anachukua tu kiongozi yoyote, pengine mwakilishi ana mambo yake binafsi, tunalikuta liko porini huko, limeenda porini. Kuwe na utaratibu wa kulitumia basi hili, na utaratibu huu uwe kiofisi, ufahamike, na wanachama wenu pia wafahamu vizuri utaratibu wake, ili zisianze lawama, maana basi hili ni la umma, basi hili ni la walimu. Kwa hiyo watakapoona mnawazuilia kulitumia bila kuwaelewesha utaratibu, watawalaumu. Mtajenga migogoro na chuki ambazo sio za lazima. Kwa baada ya kusema hayo, mimi niseme tu niwape pongezi sana.